Look, they always stop playing with me, right? Utakuwa ni moshi wa sigara, so anyway. Amefunguliwa shetani. So look, fact number one, Me Too is the biggest song in the world right now. Thank you so much for your support. Sharing love always, man. Respect, man. Love and respect. Shout out to the Queen Abigail Chams. You know, Grammy's coming, baby. No worry. We go there, we there, we there, we there, we there, we there. So keep streaming Me Too, stream Furaha, the biggest song in the galaxy right now. You know, we're just dropping fire. This year's going to be fire after fire, drop after drop. See you tonight, 12:45 Dar es Salaam. I can't wait to see you. Oh, pull up, man. Tell your friends. I'm going to play this song like 100 times, man, non-stop. It's the biggest, beautiful. Come party with me, baby.
Ebana, mfumo ambao anautumia Harmonize kwa hivi sasa ni mfumo wa kimataifa, yani ule mfumo wa fair play, yani wewe fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu, lakini nahakikisha kwamba nyimbo yangu iweze kuwafikia mashabiki zangu kwa namna yoyote ile. Kujaribu kuangalia kuanzia juzi nyimbo ilivyotoka, aliweza kurelease kipande kimoja cha video. Jana nyimbo ipo katika sokoni, ameweza tena kurelease dance video. Leo ameamka asubuhi, ameweza tena kurelease dance video akiwa anasikiliza nyimbo yake akiwa amebeba Jizo Sound. Baada ya hapo tena ameweza pia kurelease kipande hichi hapa akiwa anaongea kuhusiana na show yake ya jioni ya leo. Yaani ukijaribu kuangalia bado tena usiku wa jana alikuwa amefanya media tour na baadhi ya media tofauti tofauti, Rick Media, Ayo TV pamoja na Bongo 5. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba kuna namna ambavyo ameamua kutumia mfumo ambao ni sahihi, sio ule mfumo wa kwanza kuvutana na maybe na Diamond Platnumz, wewe mimi ni mkale kuliko wewe, sio na nini na nini, yale maneno ya mtandaoni yaliyokuwa na make attention. Kwa hiyo ameamua kutumia mfumo ambao yeye mwenyewe atafaidika, lakini pia anakuwa hana ugomvi na mtu yoyote. Mfumo huu ni mfumo ambao unatumika na watu wengi sana. Mfano kama mwamba wanamuita Travis Scott, ni mmoja kati ya mwamba ambaye ameshaipiga ngoma ya Finn katika show mbalimbali kiasi cha kwamba alikuwa anarudia mara mbili mbili, mara tatu, mara nne, mpaka nyimbo ikaja kuwa hit song kiasi cha kwamba walikuwa wanaruka katika stage, walikuwa wanaruka katika show, watu walikuwa wanajirusha kiasi cha kwamba mpaka ikatokea tetemeko la ardhi. Kiasi hicho basi kikafanya nyimbo hiyo izidi kutrendi sehemu na sehemu. Lakini pamoja na hayo yote, mfumo huu pia ameutumia mwamba Ed Sheeran. Sheeran hapa amefanya mfumo wa kufanya show za bure kabisa huko katika miji ya London, lakini pia mfumo huu ambao Ed Sheeran ametumia umekuja na manufaa makubwa sana kiasi cha kwamba alipofanya show yake kupitia nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Azizaman, lakini Azman sorry, nyimbo hiyo basi ikiwa na maana ya kwamba mpenzi wangu, lakini pia kupitia nyimbo hiyo basi Ed Sheeran ameweza kujipatia viewers milioni 5 kupitia video yake ambayo ameiachia rasmi kabisa, lakini pia umeambatana pia na watu wengi zaidi ambao wamekuwa wakipendezwa na nyimbo hiyo. Ndani ya siku moja tumeweza kupata viewers milioni 5, na baada ya hapo basi nyimbo inaendelea kuwa viewed kidogo kidogo. Pamoja na hayo yote, mimi naamini kwamba katika mfumo huu ambao Harmonize ameamua kutumia kwa kipindi hichi, basi itakuwa ni mfumo ambao kama akisucceed basi anakuwa ni moja kati ya msanii ambaye ameachana na ugomvi na ameweza pia kusucceed katika swala zima la muziki wake yeye kama yeye. Kwa hiyo anahitaji kuwekeza energy kubwa sana kama msanii kuweza basi kufikia level za kimataifa. Kwanza kabisa yeye na Diamond mambo yako poa. Pili, yeye na muziki sasa ndio kuamua kwamba mimi muziki ni uache au nisiuache. Lakini kikubwa zaidi naamini kwamba ataweza, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kucheza pia na mitandao sana na anahakikisha kwamba mashabiki wanakuwa attention na mitandao sana. Yaani niseme kama vile ni Kanye West fulani hivi wa Tanzania ambaye yuko vizuri sana kwenye kuandika katika mitandao, lakini pia anaweza ku make attention katika mitandao ya kijamii. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.